Katika eneo la kusimamia haki na usawa na demokrasia na usalama wa raia, kuondoa hizi za kutekana tekana na watu wasiojulikana, ndani ya mwaka mmoja tutafufua na kukamilisha mchakato wa kuandika katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Watanzania tutaruhusiwa kushiriki kikamilifu. Tutavunja mara moja tume ya uchaguzi iliyopo na kuanzisha tume mpya huru ya uchaguzi ambayo mchakato wa upatikanaji wa watumishi wake hautawajibika kwa rais. Tutaanzisha ofisi ya uwakili wa umma itakayokuwa huru. Tutaunda upya jeshi la polisi na kuimarisha kitaaluma kutoka kuwa chombo cha mabavu, yaani police force, na kuwa chombo cha huduma na haki ambacho ni police service. Tutafanya uchunguzi wa matukio yote ya utekaji na utesaji na mauaji ya raia na kutoa ripoti ya kina kwa umma ndani ya siku 100 za kwanza. Eneo la nne ni kuimarisha miundombinu, muungano na mahusiano ya kimataifa. Tutahakikisha mchakato wa katiba mpya unazingatia kuwepo kwa muungano wa haki, uwazi, usawa, lakini pia tutahakikisha Zanzibar inanufaika na mamlaka yake kwa mambo yasiyo ya muungano. Tutaacha kuitawala Zanzibar kama koloni. Tutapitia mikataba yote ya kimataifa na kiuchumi, hasa inayohusu madini, mafuta, gesi, rasilimali za bahari na ardhi na mikopo, ili kutazama maslahi ya taifa. Tutaendelea kuunga mkono ukombozi wa Sahara Magharibi, Palestina, Rohingya na mataifa na jamii zinazotawaliwa kwa mabavu na kupinga vikwazo vya kiuchumi vilivyowekwa kwa nchi kama Cuba na Venezuela. Katika eneo hilo pia tutaanzisha mashirikiano yenye manufaa ya pande mbili kwa kujiunga na Umoja wa BRICS na jumuiya zote zenye mrengo wa dhamira ya dhati ya kuwezesha ukombozi na maendeleo ya jamii kiuchumi, kisiasa, kisayansi, kiteknolojia na kijeshi. Eneo la tano ni kulinda na kusimamia ardhi na rasilimali za taifa. Licha ya utitiri wa rasilimali zetu uliopaswa kutufanya tuogelee kwenye maisha ya staha na heri, tuserebuke kwenye ukwasi na tuwe mfano wa kuigwa kwa wenzetu barani Afrika na kwa nchi za kusini. Badala yake, Watanzania tumefanywa watu wa makanta, masikini katika nchi tajiri. Serikali ya ACT-Wazalendo itahakikisha upatikanaji na ulinzi wa ardhi na rasilimali zote za taifa kwa kufanya yafuatayo. Tutarejesha ardhi kwa wananchi walioporwa na kunyang'anywa kutokana na ubinafsishaji na uwekezaji holela uliofanywa na serikali zote za CCM. Tutahakikisha wananchi wanakuwa sehemu ya umiliki katika miradi na shughuli za uwekezaji katika ardhi. Ilivyo sasa, mwekezaji anakuja, tunaondolewa, na yeye anabakizwa kwenye ardhi. ACT-Wazalendo katika sera yake inasema wamiliki wa ardhi watakuwa ndio wamiliki wa miradi na shughuli za uwekezaji katika ardhi kwa usawa na mwekezaji, kwa maana ya land for equity. Unatoa ardhi yako kama mtaji, anayekuja aje awekeze fedha, mnakuwa wote wabia katika ardhi hiyo. Tutahakikisha wananchi hawaondolewi kwenye ardhi zao bila kushirikishwa na kulipwa fidia kamili ya haki kabla ya kuondolewa na kuhamishwa.